Yep, Mwangaluka au Sindile Shimbo ni Shavo Yelo Subai. Hehe. Ni baadhi tu ya salamu za hapa kwetu Tanzania, makabila zaidi ya 120 hapa Tanzania. Tunakutana tena siku nyingine hapa hapa kwa kipindi chako cha pendwa kabisa namba moja, kile kile chakula cha ubongo. Usisahau ni chakula cha ubongo, muda ni ule ule kila siku hapa hapa. Bwana, leo kwenye bila kupoteza muda kwenye chakula cha ubongo ninakuletea mtu, jamani, mtu mwenye uaminifu zaidi kuliko yoyote duniani inavyosadikika. Huyu mtu bwana, mnamo mwaka 1942 anaitwa Kaiten Daniel Ivanovich. Bwana, huyu mtu alifariki dunia na inavyosadikika alifariki kwa njaa, ilhali alikuwa ni mpishi katika duka la mikate. Unaweza ukaimagine mtu anakufa kwa njaa ilhali ni mpishi kwenye duka la mikate. Ina maana alishindwa kuiba hata serusi moja, hata kipande kimoja cha mkate ili aweze kuinusuru njaa yake. Bwana, huyu ndo mtu mwenye uaminifu kuliko mtu yoyote duniani. Hapa kuna somo tunaweza kujifunza, mtazamaji wangu wa chakula cha ubongo. Kwa dunia sasa hivi unaweza ukampata mwaminifu kama huyo? Au wewe unaonaje? Anaweza akatokea mtu kama huyo tena duniani? Niandikie hapo chini kupitia page zetu za Facebook, Instagram na Twitter, PilipiliTV. Ila usisahau kusubscribe PilipiliTV. Ni yule yule mpishi wako Chief Cooker I am Oswald. Tukutane tena hapa siku nyingine kwenye chakula cha ubongo. Bye bye.